Akifungua mafunzo kwa wadadisi na wasimamizi wa sensa kwa taasisi za kiuchumi na kijamii, mtakwimu mkuu wa serikali Bi Mayasa Mahfoudh amesema taarifa zitakazokusanywa katika zoezi hilo ikiwemo idadi ya shughuli za kiuchumi na kijamii, aina ya umiliki na idadi ya wafanyakazi katika taasisi. Bibi Mayasa amewaomba wamiliki wa taasisi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wadadisi na wasimamizi watakaofika katika maeneo yao ili kufanikisha zoezi hilo.
Madhumuni makubwa kama nilivyosema ni kupata kwanza kujua ile ukubwa wa hizi taasisi zilizomo katika nchi yetu zikiwemo za kiuchumi na kijamii. Kwa mfano kujua idadi ya maduka yote, mahoteli yote, taasisi za serikali, ofisi za serikali, hospitali na kadhalika, wachungaji, mahoteli yote. Kwa hiyo taasisi zote ambazo ziko rasmi zinaonekana zitahojiwa.
Mratibu wa mradi wa uorodheshaji wa taasisi za kiuchumi na kijamii ndugu Maulid Saleh amesema bila ya takwimu sahihi nchi haitopata maendeleo, hivyo kila mmoja awe tayari kujituma ili kufanikisha zoezi hilo.
Taasisi zote za kijamii na kiuchumi ambazo zinafanya kazi kwa sasa katika nchi yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo hii itahusisha shughuli za watu binafsi pamoja na za serikali.
Washiriki wamesema mafunzo yatawasaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha taarifa zilizopo ili kuweza ufanikishaji wa tafiti tofauti nchini.
Waomba tu masheha na watu wengine, tutakapokuwa tunapita katika sehemu hizo kukusanya hizo taarifa, watusaidie na watupe mchango mkubwa kufanikisha shughuli hii muhimu ya kitaifa.
Tarajia sisi tuliboresha lile rejista letu ambalo tunalo tuliofanyia huko nyuma kati ya hiyo miaka ya nyuma na ambao zaidi ule mwaka uliopita wa 2012. Kwa hiyo hili tunalitegemea litakuwa zuri zaidi kwa sababu tumehusisha sekta zilizokuwa muhimu ambazo tumewahusisha hasa wale ma stakeholders wetu kutupa.
Mafunzo hayo ya siku mbili kwa wadadisi na wasimamizi wa zoezi la sensa kwa taasisi za kiuchumi na kijamii yanayotarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu nchini kote. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.